Tunaweza tukawakaribisha na wakaribisha ndugu wateja wetu wa Kimomo Motors. Kwanza kabisa tunawatangazia leo rasmi, mimi ni balozi brand ambassador wa Kimomo Motors na tuko hapa Magomeni Usalama kwenye hili jengo la njano kabisa barabarani, na kama mnavyoona kutakuwa kwanza tuna mtu siku ambayo tunamkabidhia mteja, ukiagiza gari ya mwezi mbili, ya kwanza utatoa pesa, ya pili utamaliza, tutakukabidhi gari yako. Lakini siku ya kukabidhi wewe ndugu mteja wetu gari yako, nitakuwepo mimi mwenyewe balozi kama balozi, tutakukabidhi. Vile vile kunakuwa kuna zawadi ambazo nyingine press kabisa tunazitoa pembeni, tunakupatia zawadi ukipata siku ambayo ya kuchukua ndinga lako. Hivyo basi nataka nikwambie wewe ndugu mteja, usisahau kabisa kuja katika ofisi zetu, na vile vile wale mashabiki zangu wote ambao mnanifuatilia mimi, kwa sababu nawapenda sana, na kila nikilala usiku na naswali kwa ajili ya kuwaombea nyinyi mashabiki zangu, tupendane kama mnavyonipenda na yani mzidi kufika mbali kwa hivyo mnavyonisupport. Na vile vile nawakaribisha tena, mimi nawaomba mnisupport kwenye jambo letu hili la Kimomo Motors. Sijui kama kuna swali lingine, niko tayari kujibu swali lolote.
Unawaofa nini mastaa wenzako? Najua unakutana nao baadhi yao, wengine hawana magari. Na unawajua Masha, labda sio mbaya ukiwa invite na wenyewe waje wanunue magari Kimomo Motors hapa, kwa sababu unajua wakati mwingine inakuuma, labda unaweza kumuona labda let's say Swift Wema hana gari, yani vitu kama hivyo.
Kwa nini Wema jamani?
Ah, no, nimesema baadhi yao, si ilisemekana au kusema
Ah, umetoa mfano. Hamna. Hapana. Sikia, mimi ninavyojua Wema ni ana gari. Ninavyojua Wema ana Range. Ile Range ambayo amepiga naye picha. Unajua Wema sio mtu wa kuongea. Kuna picha ambayo amepiga Wema ina Range nyeusi. Labda ni wataarifu. Ile gari ni ya Wema. Na sasa hivi anaye Chitoto. Chitoto ni nani? Chibaba ni Whozu. Ndio anatumia nayo kwa sababu mimi ninachowapendea wao uwaga hawapendi kuongelea, yani kuposti mali zao mtandaoni. Unajua muda mwingine kuposti mali mtandaoni, mimi naweza nikasema kwa sisi Waislamu tunaona wanalitia usta. Unakuta mwingine umeposti kitu chako hapendi. Unajua kile kitu ambacho hakipendi hata kama wewe haupo, anaweka kiloo hiki. Ukiweka kiloo hiki unakuta vitu vyako vinakuwa haviendi. Kwa hiyo mimi tu naweza nikamshauri, nikawahamasisha wasanii wenzangu ambao wapo katika industry. Naweza nikasema nawakaribisha waje Kimomo Motors waongeze magari mawili mawili. Whozu uje hapa Kimomo Motors uje umnunulie gari Chimama ya pili umuongezee. Ehe, Tunda naye naweza nikamwambia kuna Tunda kuna Meja, nikawakaribisha. Meja utakuomba msamaha kwa Tunda, unaweza ukaja hapa Kimomo Motors.
Tunda hana gari.
Ah, Tunda ana gari yake ila aje waongeze, yani waongeze ya pili.
Na Wema na gari.
Ya ana Range nyeusi mpya.
Ile Range si ya Vunja Bei.
Hapana, ziko mbili, Range sio ya Vunja Bei.
Ile ambayo amepiga nayo picha, si ndio?
Eh?
Ile ambayo amepiga nayo picha.
Ile ni ya nani? Ya Wema. Ya Vunja Bei pia ipo.
Ile ambayo umezungumza yeye ni ambayo ni ya Vunja Bei.
Hapana, wapi imeandikwa Vunja Bei?
Kuna video. Oh, ana video.
Kuna video ambayo imeandikwa gari ya ile ya lokalia Wema imeandikwa Vunja Bei.
Gari ya Vunja Bei zote zimeandikwa Vunja Bei, press number.
Sijai kuona, lakini mimi najua Wema ana Range nyeusi anayo.
Ile Range ambayo amepiga nayo picha ni ya Vunja Bei.
Kwa nini unataka nini?
Ah, umesema kwamba Wema na gari.
Wema anayo gari. Ana Range anayo nyeusi mpya.
Hivi ile gari ya Jimmy vipi? Jimmy Mafufu ile. Unaionaje ile?
Naona kama si kama kuna maswali mengine tuulizane ili tumalize press.
Anatakiwa si unawa invite master Jimmy Mafufu, ile gari yake kama imechoka hivi. Labda kama Masha.
Mimi nilivyokuwa nakutana naye alikuwa anakuja na bajaji hotelini au nyumbani kwangu anakuja na bajaji ya kijani. Sasa ukiniambia swala kama huyo mtu mpumbavu ana gari, yani ndio kwanza nashangaa.
Kwa hiyo Jimmy hana gari.
Mimi ninavyojua hajawahi kuwa na gari.
Sera pesa zile alolipwa na Azam kitu kama hicho, alienda kununua gari na kutengenezea tamthilia.
Oh, hizo hela tulishazikulaga muda. Tulishazitumia mpaka zimeisha, ndio maana unakuta mtu anakuja anakataa mimba.
Kwa hiyo Kimomo hapo inabidi uwashauri wamuofa gari Jimmy.
Kwa nini? Yeye anatakiwa, yani si kwanza, yani kwanza mteja kama yeye, mteja wa yeye wa Mafufu si hatumtaki.
Kwani
Yaani unajua nikwambie kitu? Yaani kwanza mtu ambaye anaitwa mteja yeye kama yeye, huyo mtu ambaye umemtaja wewe, ambaye unafikiria wateja, kwa sababu kuna wateja ambao na kuna wako wasanii ambaye unaweza ukasema wanakuja wakaja kununua gari.
Kwani Kimomo wanachagua wateja kwamba Jimmy Mafufu hawezi kununua gari hapa?
Ah ah. Tunachagua wateja, yani hatuchagui. Mteja yote anaweza akaja katika ofisi yetu, lakini mteja ambaye mnamtaja nyinyi hatutaki aje katika ofisi yetu.
ana kasoro gani sasa?
Ana kasoro mbaya, kwani kasoro zake usijui?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye Instagram.
Eh?
Kwani kitu gani ambacho kinafichika? Kwa sababu mimi naweza nikasema huyo okay, labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Roja. Kasoro zake hamzijui.